Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. Remember, in this channel we normally talk about Kenyan politics and everything that affects Kenyans at large. So guys, imepita takriban 2 years since the mega Gen Z maandamano yenye ilifanyika 2024 June, and right now tuko na anniversary ya 2 years since the mega maandamano ifanyike. During that time vitu mingi sana ziliharibika, biashara zilichomwa, young people waliuawa, and up to now majibu haijapatikana kwa sababu the government of Kenya ndio inafaa ipatiane majibu on what happened to these young souls, because tulikuwa na evidence venye policemen walikuwa wanaua the young people to the extent that wengine walikuwa wanachukuliwa kwa nyumba wanaenda missing up to this point, maybe wazazi wao hawajui place yenye wako. So ilikuwa so bad, young people in Kenya walianza kufear what will happen next. Up to now justice ijaipatikana, so the people of Kenya wanauliza tu maswali, justice itaipatikana when? Yet the people wenye walihusika kwa vifo za hawa young soul, hawa young departed soul in our community, still bado wale maafisa hawajachukuliwa hatua. So hiyo ndio kitu inakasirisha young people ama young generation, the Gen Z, cause the government of Kenya haitake the accountability ya vitu zenye zilikuwa zikifanyika during 2024 mega maandamano. But again, the government of Kenya imetangaza kwamba date 25 itakuwa a normal day in Kenya, hakutakuwa na holiday, and anyone mwenye atapatikana kwa streets akiandamana atachukuliwa hatua ambayo ni kali sana. But the people of Kenya only want like to remember their friends, their good relatives wenye walipigwa marisasi during the 2024 mega maandamano ama mega protest. Si ati wanaenda kwa njia kufanya kitu ingine mbaya, they want to kuenda maybe kuwasha candles ama kufanya anything tu yenye itakuwa ni ya ku remember these departed souls wenye walienda before their time ifike. So ni kitu mbaya sana for the government of Kenya maybe kusema kwamba these young people hawafai kufanya the 2-year anniversary kwa streets, yet their fellow young people waliuawa kwa the same same streets, and up to now hatuna majibu. And the few people wenye maybe walikuwa wanapigania haki at that particular time washakuwa absorbed na the same same government, so wamepewa pesa, wengine wamelipwa, wengine wanaishi good life. Activists wenye walikuwa wana raise voice kutetea the young people in this generation, au sahii ndio wanatumika na the same same government kutuliza vitu, kusema kwamba the maandamano haifai. So let's wait tuone kama Thursday maandamano itakuwa ama kutakuwa na peaceful demonstration ya kumarch across the Nairobi street, watu wakiomboleza watu wao, wakiremember their friends, ama the government of Kenya itadecide iweke security kila mahali ili the people of Kenya wasiandamane tena ama wasikuwe na the peaceful demonstration.